Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma, na sasa hivi na ripoti kutokea hapa Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV. Na sasa hivi tuko katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Kigoma, hususan kuelekea mechi ya Simba na Yanga hapo tarehe 25 siku ya Jumapili. Na sasa hivi nyuma yangu ni mashabiki ambao wana shauku ya kutazama mechi hiyo na tiketi zimeshaanza kuuzwa mtaani hapa Kigoma. Nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wako kwenye foleni kwa ajili ya kupata tiketi tu ya kuelekea kutazama mechi ya siku hiyo ya tarehe 25. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Niko na shabiki hapa, mambo ni aje?
Ah, safi.
Uko fresh?
Ah, vizuri.
Mbona umepoa kweli? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, nimepoa hapa, mimi ni shabiki wa Simba. Nimepoa hapa kwa sababu naona foleni inaenda kidogo kidogo sana. Lakini natumai tiketi tutapata tu.
Umeamua ujipatie tiketi yako mapema.
Ya.
Matarajio yako ni yapi kwenye mechi hii ya siku ya tarehe 25?
Ah, matarajio yangu ni kushuhudia mchezo mzuri kwa sababu timu zinazocheza ni timu nzuri. Kwa hiyo sitegemei kama utakuwa mpira wa ajabu ajabu. Natumai kwamba utakuwa mpira mzuri, lakini mwisho wa siku tunatumaini kwamba Simba ataibuka bingwa.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Ah, mashabiki wa Yanga nafikiri wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi ili waje washuhudie msiba wao wakiwa wengi, wasiwe wachache. Hivyo yani.
Na utabiri wako ni magoli mangapi ambayo utawapiga?
Ah, si chini ya goli 3. Tuko vizuri.
Bwana, hao ni utabiri tu, lakini siku ya mechi yenyewe ni siku ya tarehe 25. Inakuwaje bro?
Bwana fresh.
Uko fresh?
Fresh, fresh.
Foleni hapo umefika muda gani kwenye foleni?
Na kama nusu saa.
Nusu saa, lakini matarajio ni kupata tiketi muda wote.
Yes, na siwezi kuondoka mpaka niipate.
Shabiki wa timu gani?
Simba, Simba. Simba.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Yanga unawaambia nini?
Ah, waje kwa wingi, sindano kama kawaida zinaendelea.
Na wewe utabiri wako ni magoli mangapi?
3-0.
3.
3-0.
Bwana, hizo ni mbwembwe tu za mashabiki. Kuna wengine wameniita huku. Bwana, niko na jamaa hapa. Mambo ni aje?
Mambo safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Majina yako nani?
Ali Rashidi ama Steward Rashidi.
Bwana wajina huyu Ali. Ni shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa Simba siku ya tarehe 25 unawaambia nini?
Yaani wao hawatoki ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika, hata waje wakafanye waje mapaka yao waje na nini, lazima wapigwe tu.
Na nyie mtakuja na vitu vile vya mbwembwe za mashabiki?
Hamna. Hamna, sisi tunajiamini, tuko vizuri na ndo tuko hapa.
Kitu maombi tu.
Kitu maombi tu.
Matarajio yenu ni magoli mangapi yani mmepanga?
Moja tu.
Moja tu inatosha. Moja tu inatosha.
Jamaa anasema hayo ni maneno.
Maneno tu hayo, anazingua, anazingua.
Unawaambia nini?
Msiba huko unakuja tena kudhalilishwa, wanakuja kudhalilishwa.
Wewe unawaamini wachezaji gani ambao utaona kama watakuokoa kwenye hili jahazi?
Mimi atakayeniokoa kwanza kuna Aishi Manula, kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein, kuna Wawa, kuna Onyango.
Kikosi
Hao ni wazee, hao ni wazee. Wapo vijana wa Yanga. Tutawaonyesha hawa.
Vijana ni?
Silali Bwalya pale.
Asikwambie mtu kwa sababu Simba wale ni wazee na wale wazee kwenye dabi hawawezi.
Kwa hiyo
Nasema hivi, wanakuja kudhalilishwa na uzee wao, busara wao wataona.
Goli ngapi?
Wataiona kuanzia goli 3 na kuendelea, watapigwa tu.
Goli 3.
Uongo, uongo, anadanganya.
Mnapigwa goli 3.
Haiwezekani. Ni moja tu. Moja kama kawaida.
Hawachomoki kwa sababu
Sisi tunawapa ujauzito mmoja tu. Ndio kawaida yetu, ujauzito mmoja tu unatosha.
Mianya yao yote tuishaziba.
Brother anasema hivi, hawatofungwa, watadhalilishwa. Yaani wanakuja kudhalilishwa siku hiyo.
Hizo ni mbwembwe tu za mashabiki ambao wanataniana kuelekea mechi ya siku ya tarehe 25 kati ya Simba na Yanga kutokea hapa Kigoma. Ni eneo la kituo cha kukatia tiketi ambacho
Mpite mlangoni kama kawaida, mpite mlango ambao mlielekezwa.
Yaani Yaani kufika saa 8 mchana mkiingia tunafunga na mageti, hakuna kutukimbia tena.
kupita dirishani. Nasema hivi, mpite mlango
hao wanafungwa.
Tutaendelea kupita mtaani kwa ajili ya hizi mbwembwe za mashabiki kupitia Ayo TV na millardayo.com. Kutokea Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, nyuma ya kamera ni kameramani wangu Jemedali.